Lete maneno yako tumsaidie nini mtoto, mahitaji ya mtoto, haya haya, kwa hivyo haya haya. Kana miaka 23 mpaka hile unakuja nkaandikwa dabali moja nakuja nkahojiwa. Sasa tungekuwa sie tuna watoto wenye ulemavu, tukawekwa ile shirika la watu wenye ulemavu. Tunajua tuna watoto, wadae kwa jua si watoto. Hata kama hatukusoma, wewe kufyagia tu kuandika tarehe naweza. Nampa salamu Mheshimiwa Samia, Rais wa Jamhuri wa Muungano, ye mwanamke na sie wanawake. Sasa wanawake ndio wenye mambo makubwa kuhusu watoto walemavu, wanawake ndio walezi. Mwanamume kana kwenda huko, lakini ulezi hasa kana mama, na yeye ni mama. Kwa maana hiyo kazi ya mama anaijua. Wanawake ndio tuna mtihani, ndio tuna ulezi. Kwa maana hiyo, kwa maana wanawake ndio tuna mtihani na yeye ndio mwanamke mwenzetu. Kwa hivyo atuonee huruma wanawake wenziwe. Ndio nasema mtoto kanahitaji nini, namwambia godoro, hizo pampers ndo zaidi ya kula, maana hiyo kula mtu katakugaia, lakini hizo pampers saa 24. Hiyo hapa ndo nimpumzisha kidogo kwa sasa hivi mwenyewe nipo, lakini napoondoka namvisha usiku ndo usiseme, maana usiku kalala tena hapo ndo usiseme, tatu zinakwenda.
Hakuna upendo mkubwa kuliko ule wa mama kwa mtoto wake, na mama mwenye mtoto mlemavu anatufundisha maana ya upendo usio na mipaka. Katika jamii nyingi, wanawake wanabeba majukumu mazito ya kifamilia na kijamii, lakini kwa Mama Safia Mzagoali, mkaazi wa Muungoni mwenye mtoto mlemavu, majukumu haya yameongezeka na kuwa na uzito wa kipekee.
Na mtoto wangu mlemavu, ulemavu wa mchanganyiko, jina lake Nasiri Ali Ame. Mtoto huyu nimemzaa hivyo hivyo mlemavu, hakupata ulemavu kama ukubwani. Tangu namzaa, yani tangu mimba ina matatizo mpaka kumzaa kwake. Mpaka hii leo ndo naishi naye, ndo mlemavu huyo hapo. Ulemavu wake wa mchanganyiko, maana kila kitu ufanyie. Namlea katika mazingira mazuri tu. Maana mwenyewe naondoka na zangu kondeni, nikarudi namkosha, nampa chakula, namweka safi. Asubuhi nampa chai, namkosha, namshughulikia, namuacha. Maana kusema kweli namuacha. Namuacha ndani hasa peke yake, namuacha. Itabidi nimuache, sina jinsi, maisha magumu, namuacha. Natoka naenda kuhangaika maisha, nkarudi namtia chooni, namkosha uzuri, namsafisha, nampa chakula basi. Na ikafika jioni hivyo hivyo, namkosha, nampa chakula. Usiku umefika, namshughulikia, namweka kitandani basi. Usiku tena namtizama vipi, namgeuza kama pempasi, nambadilisha usiku vipi, nambadilisha tena. Kunakucha usiku, namtoa ndani, namshughulikia, nampa chai. Mimi sikai kusema ukweli, nahangaika tu.
Mama huyu ni shujaa wa kimya kimya, akifanya kazi kubwa isiyoonekana na mara nyingi isiyotambuliwa.
Sina msaada hata mmoja. Maana sikufiche, nimefika mpaka kwa mkuu wa mkoa wa Tunguu. Kuna kitengo cha watoto walemavu mpaka hile huu mwaka wa pili. Naandikwa, naambiwa tutakuja, walikuja hapa kunitembelea si zamani, lakini mpaka hii leo huu mwaka wa pili nahangaika na mtoto huyo msaada. Nikaenda kule nikaandikwa, sijui tutakuita, sijui tutahivi, tutahivi. Yani maneno ya kumtoa nyoka pangoni. Naona alhamdulillah Mwenyezi Mungu nitafanikiwa kwa hili. Matokeo yake ndio hivyo hivyo, sijibu pati chochote. Nakuja nkaandikwa na nakuja nkaulizwa, lete maneno yako tumsaidie nini mtoto, mahitaji ya mtoto, haya haya, kwa hivyo haya haya. Kana miaka 23 mpaka hii leo nakuja nkaandikwa dabali moja, nakuja nkahojiwa. Sina kimoja ninachokipata. Hoja tu, wanaondoka na makaratasi yao, yani ile kuja kumhoji huyu ndo wao kupatia riski naona. Huko mie shahi kwenda mara mbili, na nikapeleka picha zake mara mbili. Mara tatu shahi kwenda huko. Mara tatu waja wao hapa. Maana hukusema kweli huyu mtoto babake tushaachana. Kaniacha mtoto huyu tangu kala mwaka huyu. Kaniacha babake. Babake sikuwa anajisikia. Anakuja. Sikuwa sijisikia basi. Na nisha kwenda kwa Mwenyezi Mungu simpigi simu. Simwambii chochote. Akajisikia kanakuja. Mwenyewe wala simpigi simu maana nishachoka. Kila siku ndo kuahidiwa uongo, nitakuja, nitakuja, nitamletea. Yupo hapa hapa. Hayuko mbali.
Lakini matokeo yake ndio mwenyewe nahangaika. Asubuhi ndio hivyo hivyo, mchana nikafika ndo hapa, kavununa nachukua robo ya sembe huko. Nikafika pale nikamsongea yeye. Huyo bwana mkubwa yeye kanakula kilichopo.
Mama huyu mwenye mtoto mlemavu anakutana na changamoto nyingi za kimaisha na mara nyingi anajikuta akiwajibika kwa majukumu ambayo ni magumu zaidi kuliko ilivyo kwa wazazi wa watoto wasiokuwa na ulemavu. Changamoto hizi zinajumuisha gharama kubwa za matibabu, usaidizi wa kifedha pamoja na upatikanaji wa vifaa maalumu vinavyohitajika kwa mtoto.
Huo ugumu hauelezeki. Maana huyu kana huduma hasa hizo pempasi na sabuni. Kula vitavyopikwa humu ndani anakula. Hivyo hivyo namfanyia fanyia mwenyewe kama kitu nini namsagia kwa blender, almradi yale. Hichi hakiwezi, nampikia chengine, hichi mwanangu hichi hakiwezi kwa yeye, watu wakubwa yeye hakiwezi. Namfanyia mbinu nyingine, almradi yale. Lakini pempasi atakupa nani? Na godoro na sabuni. Kula ndo tunakula humu nyumbani. Huwa anamfanyia mwepesi mwepesi, unampikia chake huyu. Mie nitahitaji kwanza pempasi, godoro, sabuni. Na hiyo kula kama vyakula vyake ndo kama hivyo usonge sembe, kama unga nimfanyie mabanzi, yani vitu vyake laini laini. Mchele nampikia bwabwa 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 lile anakula, maana hachakula, meno anayo jina tu, lakini meno yake hayafanyi kazi, anabugujua baki sana meza. Vitu hivyo. Pempasi, godoro, sabuni. Na hiyo kula kama nini, atanulia kama unga sembe au unga ngano, vitu vyake kama hivyo laini laini. Kwambia gharama pempasi shilingi ngapi? Maana kwa sababu unanunua lile nini la shilingi 15,000 lile. Zimo pempasi 50. Sasa hazifiki hata siku hazifiki labda wiki mbili. Ushafahamu? Zimo elfu ngapi zile 50 hizo pempasi. Na nunua zile bosha la 15, masa ninunua dukani. Dukani nazidi mtihani zaidi. Nanunua ni mwenyewe najichanga changa, najichanga changa, najichanga changa, nahangaika, nahangaika nilipate. Ningeshalipata lile, ndo kazi yangu ndo hiyo tu. Kusema ukweli nachumia pempasi tu. Maana sina mtu hata mmoja, sikufiche. Hata kwa mfano zangu ndugu yangu sasa, jamani mwenzenu ana mitihani ule angalau mchange elfu elfu tu. Tulinunue hili, mchangieni mwenzenu elfu elfu. Tuko wangapi? Wanaambiwa mko wangapi nyie? Ila shinda. Kwa maana jichange mie mwenyewe. Na wiki mbili lile linakwisha. Sasa kwa mwezi nimempatia yale mawili. 30 pale ndo sikai hapa. Maana sina mtu akunipa. Usiku kacha natoka na kwenda nikahangaika. Usiku kacha natoka na kwenda nikahangaika. Kondeni mwanini wapi? Ukatafuta majiti kama hivyo mnaniona pale. Nashoka na panga ndo kazi yangu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.